South Member of Parliament Moses Kuria. Now, more than 400 Kwale KANU delegates have endorsed the party's national chairperson Gideon Moi to run for president in 2022 ahead of the KANU National Delegates Conference that is scheduled for September the 30th this year at the Bomas of Kenya. And as Tobias Chanji reports, the senator hinted that the ODM leader Raila Odinga would work with the One Kenya Alliance.
At about 10 in the morning, KANU National Chairman Gideon Moi touched down at Ukunda Airstrip in Kwale. In his entourage were MPs and leaders who joined other delegates at a meeting at Jacaranda Hotel in Diani. Speaker after speaker endorsed Moi to run for the presidency come 2022.
Na hili taifa mahali limefika, mheshimiwa, hatuhitaji mtu ambaye ni mtu wa fujo, mtu wa matusi. Serikali iko mahali pabaya.
Mimi namjua kwa muda mdogo, ni mtu mwaminifu na ni mtu wa utu, na watu wa pwani wapenda utu.
Sisi tunajua watakaokuja wengi watakuja na siasa za upinzani.
The endorsement comes ahead of KANU National Delegates Conference scheduled for September 30th this year at the Bomas of Kenya.
Tarehe 30 mtamsikia mlipuko.
Tulia tu, amekimya na ngoja time. Hata time imefika tarehe 30, Mungu akitujalia inshallah tutakuwa Bomas of Kenya.
Na ni delegates ya chama chetu cha KANU ambao wataamua ile njia ambayo KANU itafuata kwa kura ya 2022.
The Baringo senator told members to be calm, open their eyes and ears and wait for the major declaration to be made by the delegates as the party seeks to return to power.
Wengine na wengi walikuwa wamesema ati KANU is no longer there. Ati KANU hawako. Mupo. Mupo.
Hawa watu wote mnaowasikia huko nje, sisi maraisi sijui hivi, walikuwa KANU. Mwenyezi Mungu amewatoa pole pole, tumbakia na KANU fresh.
Moi hinted that ODM leader Raila Odinga was close to the One Kenya Alliance OKA, even as they continue with talks on formation of the next government.
Tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Musalia Mudavadi na tuko na Weta. Na usifikiri ati Raila ako mbali. Hayuko mbali. Unasikia? Na tukiendelea mbele tunazungumza sisi zote.
The delegates vowed to embark on a mass membership registration drive to revamp the Independence Party.
Ni matumaini yangu mukitoka hapa mutakwenda grassroots, wanawake, youth, kina baba, mukauze chama, mumuuze Gideon Moi, kisha na nyinyi mupate position yenu. Sawa? Sio kukaa kisha mwanze kuuliza uliza hiki kilipatikana vipi, mbona mpata huyu, mbona sisi hatukupata hiki.
Sisi hatutobanduka. Sisi tukiwa Lamu tuko na Kapteni Rueda, tutapeperusha bendera.
After meeting more than 400 delegates from Kwale County, it's now the turn of Mombasa County for the same mission. Tobias Chanji, KTN News, Kwale County.
Well, let's take you now to